Mgeni wetu ni Sheikh Twalib Ahmed Abdallah ambaye ndio imamu mkuu wa Masjid Huda Azam Complex pale Chamazi. Sheikh Twalib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu katika studio zetu, na kama tulivyokufahamisha awali ni kwamba leo tutazungumzia fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Hebu kwanza, mwezi wa Ramadhani ni nini katika kalenda ya Uislamu?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, tukiingia moja kwa moja katika hii mada, Ramadhani yenyewe kwanza, maana ya neno lile la Ramadhan ni mwezi ambao mtu mwenye kufunga katika mwezi huo anasamehewa madhambi yake. Inapakatisha, inaondosha, inafuta madhambi. Ndio maana ya Ramadhan, yarmudhu dhunub, kwa maana ya kufuta na kuondosha. Na ni mwezi pekee uliowekwa katika miezi 12, ukawekwa huo kwa utukufu wake na aina yake. Kwa hivyo kuna mengi katika chuo hiko tutaweza kuyazungumza.
Umezungumzia ni mwezi wa kufunga ambapo funga inakuwa na manufaa mengi sana kwa binadamu.
Ndio.
Hebu tuanze kwa kuichambua somo ni nini?
Naam. Kama unavyosema, funga ina faida nyingi kwa mwanadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua jambo hili la kufunga kwa maana kuna manufaa na faida zilizokuwa nyingi. Sasa hii tunasema ni falsafa ya saum, maana yake undani wake, maana yake. La kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu ndio alotuumba, anajua kiumbe huyu aliyomuumba tabia yake ni nini, maumbile yake yakoje, ili aweze kuwa mja mwema, ili aweze kuwa raia mwema, basi lazima awe na 1, 2, 3, ili aweze kuwa raia mwema, mja mwema, mtu mwema kwa Mwenyezi Mungu, kwa nchi yake, kwa jamii yake, kwa kijiji chake. Ndiyo falsafa na ndiyo maana akaiweka hii funga. Kwa kuwa vipi, kuna mada moja hapo kwamba mwanadamu ana tabia zisizokuwa nzuri, wakati mwingine ana tabia mbovu, ana tabia wakati mwingine za kinyama. Ndio maana tukaona katika jamii mwanadamu anaweza kufanya jambo mpaka watu wote wakastuka katika jamii. Sasa dawa yake huyu mtu ni funga. Namna gani tutaanza kueleza haya, utaona namna gani. Kwa hivyo mwanadamu amewekewa hii funga ili kuondosha tabia zilizokuwa mbovu, tabia zisizofaa. Sasa hii si katika dini tu ya Kiislamu, hapana. Hii kwa nchi yake, kwa jamii yake, kwa kijiji chake, kwa tarafa yake itafaidika na funga hii. Kwa nini? Inamwamrisha ile funga awe mkweli, awe mpole, awe na huruma, awe na mambo mbalimbali. Sasa labda nianze na la kwanza tu, na ndio falsafa yenyewe. Tunasema hii thiqatun nafs, kuwa mtu mkweli. Utaipataje katika saumu? Ni kwamba pale unapofunga unaambiwa usinywe maji, usile chakula, usikutane kimwili na mke wako au mume wako. Na wewe unaingia chumbani, nyumba yako, chumba chako, friji yako, friji imejaa chakula, imejaa maji, maji ya soda, maziwa, matunda. Uko peke yako, unaweza kula asikuone mtu, Ukatoka nje ukasema mimi nimefunga, au ukashika tasbihi unaleta astaghfirullah astaghfirullah, lakini ukajizuia kwamba unajua yupo mmoja tu Mwenyezi Mungu ambaye ananiona. Kwa hivyo hapa umeleta nini? Uaminifu. Swala la uaminifu lile unalihamisha hapa katika dini, la tunaleta katika nchi. Ndio maana nikakwambia inatengeneza utu wa binadamu katika maeneo yote. Utapokuwa na wadhifa kama mkurugenzi, kama zote nyadhifa zote, lazima uwe mwaminifu. Utapewa fedha kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kuendesha miradi mbalimbali, kwa ajili ya kusaidia wanyonge, kwa vitu vingi. Nitakuonesha pale uaminifu wako kwamba hichi kitu kinafanyika. Utapewa ardhi kuzitunza, utapewa aukafi zikae katika hali za Waislamu na wengine, utapewa vituo vya yatima na zitakuja ruzuku nyingi kwa ajili ya maeneo yale. Sasa hapa uaminifu, nukta moja tu, saumu imekufundisha uaminifu. Uaminifu ule katika nchi yako, jamii yako, dini yako na watu wengine.